Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umechezeka katika uwanja wa FNB kule South Africa, na mchezo huo umeweza kuikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club wakiwa wageni dhidi ya Kaizer Chiefs. Na kwa upande mwingine matokeo yamekuwa ndivyo sivyo kwa matarajio ya Tanzania. Wengi walikuwa wakitarajia kuona Simba Sports Club inaibuka na ushindi katika uwanja wa FNB kule South Africa dhidi ya Kaizer Chiefs, na kilichotokea ni kwamba timu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupoteza kwa bao 4-0 mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia kwa upande mwingine siku ya leo wachezaji wa Simba Sports Club wameweza kuposesi mpira kwa dakika nyingi, lakini kwa upande mwingine morali ya wachezaji ilikuwa chini. Sometimes unaweza kusema ni kwamba Simba wameweza kukaa wiki mbili hawajacheza mchezo wowote ule, ile kutengeneza formation fulani vya wachezaji. Kwa hiyo hili huenda likawa ni changamoto kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Vile vile tumeweza kumshuhudia kocha Didier Gomes Da Rosa kwa upande wake ameweza kuzungumza na kusema kwamba nafasi bado ipo kwa sababu bado wana dakika nyingine 90, na siku ya leo ameweza kuona makosa katika safu ya ulinzi katika eneo la urukaji wa vichwa, kwa sababu ukiangalia magoli matatu ya Kaizer Chief kati ya mabao manne basi ameweza kufungwa kwa njia ya kichwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine katika mipira ile ya Simba iliyokufa, basi kwa upande mwingine Simba ni wazito kwenye kuruka vichwa. Siku ya leo tumeona Joshua Onyango pamoja na Pascal wao waliweza kupotezwa eneo la katikati, na wachezaji wengi tuliona katika kipindi cha kwanza, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Hussein Shabalala hawakuweza kucheza katika kiwango chao ambacho tumeweza kuwazoea. Mipira nyingi ilikuwa ikiwapita na kutoka nje. Sasa turudi kwa kile ambacho tumeweza kushuhudia siku ya leo, ambapo katika dakika ya 6 Matholo aliweza kuitanguliza timu ya soka ya Kaizer Chiefs bao la kwanza, na dakika ya 34 Nunokovic aliweza kuitanguliza timu ya soka ya Kaizer Chiefs bao la pili, na bao la tatu lilipatikana dakika ya 57 kutoka kwa Nunokovic, na dakika ya 63 Castro kiungo mchezeshaji aliweza kuisaidia timu ya soka ya Kaizer Chiefs kupata bao la nne. Kwa upande mwingine Simba wana mchezo wa mwisho wa kujiuliza, ambapo mchezo huu utachezeka tarehe 22 katika dimba la Mkapa. Watajiuliza aidha washinde bao 5 ndiyo waende hatua ya nusu fainali. Sasa turudi kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara baada ya mchezo kumalizika na Simba kupoteza kwa bao 4-0. Haji Sunday Manara ni miongoni mwa viongozi wa Simba walioambatana na msafara wa Simba kule South Africa. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: Alhamdulillah, cha kwanza ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ameweza kukipata, kisha akaandika hivi: tumefungwa na aliye bora usiku wa leo, tumecheza hovyo na tumefanya makosa mengi yaliyostahili adhabu hii. Life goes on na still tunazo dakika 90 nyingine za kuamua. Ni maneno mazito na maneno ya kishujaa kutoka kwa Haji Sunday Manara. Bado wanajipa moyo kwamba wana dakika nyingine 90, ambapo dakika hizo ni katika dimba la Mkapa, na wana wenyewe wanakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Tumeshuhudia timu kubwa kama AS Vita waliweza kufungwa goli 4, kwa hiyo Simba huenda bado na yeye ana nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa Barbara Gonzalez yeye ameweza kusema hivi, huyu ni mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, naye ameweza kusema timu bora imetufunga, bado tuna dakika 90 kwa Mkapa, naomba tuvute subira, kama walishinda 4 kwao na sisi tunaweza kupindua nyumbani insha Allah. Mpira hautabiriki, tunajiamini, tutaonana wiki ijayo Kaizer Chiefs. Ni maneno mazito kutoka kwa Barbara Gonzalez, ameweza kuwasifia vile vile, akaambia kwamba watakutana siku ya Jumaa, watakutana siku hiyo ya mchezo mwingine wa marudiano wiki ijayo. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona Simba bado wana nafasi ya kufuzu, na tunaona kwa upande mwingine japokuwa wamepoteza bao 4-0, ni bao nyingi sana, lakini kwa upande wao bado wanajipa moyo, wana nafasi ya kuendelea kusonga mbele katika mashindano haya. Na Simba ana rekodi na mashindano haya nzuri kidogo, ana rekodi nzuri kwa sababu mara nyingi tumemshuhudia hata msimu mwaka 2018-19 aliweza kuishia hatua ya makundi, kwa hiyo kwa hatua ya robo fainali na kwenda kutolewa na TP Mazembe. Na sasa tunaona Simba sasa wameweza kuanza vibaya ugenini, na sasa kilichobakia ni timu ya soka Simba kurudi Tanzania Kujipanga na mchezo ujao. Dondosha maoni yako, ni nini hasa Simba ambacho kimewafanya siku ya leo kupoteza dhidi ya Kaizer Chief? Je, ni kujiamini sana ama ni morali ya wachezaji kuwa chini kwa kutokucheza michezo kwa muda mrefu, ama ni nini kimewakwamisha Simba, ama ni kikosi? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.